Aihum, nani msemaji wa mambo haya? Alqail, msemaji Muhammad ibn Abdillahi, ni Muhammadi mtoto wa Abdallah. Wa baada an qaraaha sahfa, baada ya kuyasoma maneno haya, yule kijana wa Kiislamu kaambiwa soma mwenyewe. Aliposoma qala, akasema naam, nakubali, hadha nabiyuna, huyu ni nabii wetu Muhammad, na hii ni hadithi naijua, nimeihifadhi Al-Azhari, iko ndani ya moyo wangu, ma mala ibnu adama wi'aan, naijua vizuri na nitakutajia mpaka rawahu nani, masnadi yake, na nitakutajia. Hadha nabiyuna. Faqala lahu al-almaniyu, Mjerumani akamwambia Muislamu, alaisa nabiyukum hadha, je, hakuwa mtume wenu huyu, huwa alladhi jaa bilislam, aliyekuja na dini ya Uislamu? Akamwambia ndiyo, ndiye. Akamwambia fakaifa, basi imekuwaje leo? Imekuwaje leo Uislamu unasema akharakumul Islam, umekuwekeni nyuma Uislamu, wa nabiyukum, na mtume wenu, yakulu hadha alkalam, anayatamka maneno kama haya. Yusifuni, inansikitisha mimi, Mjerumani namwambia Muislamu, yusifuni, inansikitisha mimi ya sadiqi, ewe rafiki yangu, an yakuna ruhu lislam, kwamba roho ya Uislamu fi biladina, hivi sasa iko ndani ya miji yetu, wa jasadul islami, na kiwiliwili kitupu kama mnazi, kama gomba, wa jasadul islami, na mwili wa Uislamu, fi biladikum, hivi sasa ndio umebakia katika miji yenu. Akatoa Mjerumani tamko kumwambia Waislamu, udu ila alislam, rejeeni kwenye Uislamu. Uislamu kitu kikubwa, msifanye mchezo nyie, kila kitu kimo humo. Udu ila alislami, rejeeni kwenye Uislamu. Inshallah tutaacha maudhui hii hapa.